Swala la viongozi kukamatwa, sio viongozi tu, hata mimi naweza kukamatwa. Hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria, na katika sheria ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, watu lazima wajue jeshi la polisi linayo haki na kila sababu ya kumtia yoyote nguvuni ambaye watajiridhisha anahatarisha usalama wa Tanzania na mali zao, usalama wa amani ya nchi. Vyombo vya sheria vinayo wana namna zao ya kufuatilia na kujua. Kwa hiyo haiwezi kuipangia sheria imkamate nani. Hata mimi leo, hata mimi hapa nayeongea, wakijiridhisha kwayo watanikamata. Kwa hiyo swala watu kukamatwa hili lipo tu, na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Kwa hiyo watu wasijifiche katika siasa wakataka kufanya uhaini, wakataka kufanya mapinduzi, wakataka kufanya machafuko katika mgongo wa siasa, kwamba sisi wanasiasa, sisi sio wanasiasa tu, hata viongozi wa dini, dini yoyote ile, kama vyombo vya ulinzi na usalama vitajiridhisha kwayo kwamba mtu huyu anahatarisha amani ya taifa letu, anahatarisha amani ya nchi, amani ya Watanzania na mali zao, jeshi la polisi linayo kila sababu ya kumtia nguvuni, na Watanzania wajivunie hilo. Jeshi letu la polisi linayaona mambo mapema kabla hayajatokea.